Kwa miongo mingi uhandisi wa aina yoyote ile huwa unahusishwa na wanaume. Dhana ya jamii ilikuwa na taasubi kwamba kazi za mikono ni ngumu kwa mwanamke, lakini enzi hizi mambo yanazidi kubadilika, kwani wapo wanawake wanaokiuka taasubi hii na uhodari wa kazi zao. Leo tunamwangazia mwanamke mmoja wa miaka 23 kutoka kaunti ya Kilifi ambaye ni fundi hodari na mhandisi wa mabomba ya maji.
Julia Masha ni fundi hodari wa mifereji ya maji katika eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi. Mara kwa mara atapatikana mashambani au barabarani, zana zake za kazi mikononi, akitengeneza mabomba ya maji katika kijiji chake cha Kaembeni.
Wakati niko shamba, yeye unamwona sana anashughulika na ile mambo ya zile pipes. Unamwona anauliza maswali mengi.
I used to ask my parent, hii ni ya nini, hii ni ya nini? So they tell me. Now I had more interest and I needed to know what are they using them, what are they used for.
Julia aliamua kurasmisha ujuzi wake wa mabomba alipomaliza shule ya upili. Alijiunga na taasisi ya maji ya Kenya na akahitimu na diploma ya uhandisi wa maji. Muda si mchache baadaye akaanza kupata vibarua.
Nikianza kufanya kazi mtaani, nilikuwa a bit nina haya, maana nikienda unaona wanaume wanakuja wanakuzingira.
Watu wengi wanamshangaa, huyu anakuwa namna gani? Mbona hakai kama wasichana wenzake?
Miaka miwili baadaye, Julia sasa ameshazoea macho ya vichwa anavyovigeuza. Anachokifanya kinabaki kuwa ni cha Firauni kwa wengi, lakini naye ameipata sauti yake pia.
Labda nikitoka nje ya huku kwetu sasa, unaona watu wanakuuliza hata wanawake wanafanya hii kazi? Ninawaambia tunaweza fanya pia hata zaidi ya wanaume vile wanafanya.
Na zile kazi ambazo anafanya utashangaa wewe. Yeye sana sana amependa hiyo sehemu ya hizo kazi za kutumia nguvu ya mikono.
Hata baada ya kufanya kazi hii kwa muda, kazi zake zinasalia kuwa ni za kibarua. Kama mtaalamu yeyote katika uwanja wake, angependa kupata kandarasi ya kudumu.
Ombi langu kwa county government, kwa taifa na hata kwa mashirika mbalimbali, kama kukitokea kazi yoyote, ninaomba tu kama mnaweza niita nifanye kazi inayohusiana na maji.
Dan Kauna, NTV.